Uhali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu kwenye taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao. Mimi ni Masa Planita John Richard Marwa ambaye nakuongozea taarifa hizi za kimichezo, na tukianzia hapa nyumbani tunaangazia Meddie Kagere MK14 tayari ameshatua nchini kujiunga na mabingwa watetezi ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa kumalizia vipolo vya ligi kuu Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Meddie ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa wanne wa klabu ya Simba ambao walikuwa nje ya Tanzania baada ya kutokea mlipuko au virusi vya corona au vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 na akaweza kurejea kwao nchini Rwanda, na leo ameweza kurejea hapa nchini, na wachezaji wengine wa Simba wanatarajiwa kufika hapa nchini kufikia mwishoni mwa wiki hii. Wote wametajwa kuwa watakuwa wamerejea, na klabu ya Simba kesho itakuwa inaingia moja kwa moja kambini kujiandaa na msimu na michezo iliyosalia. Kwa mujibu wa klabu ya Simba, wachezaji watapokelewa, watakaa na uongozi, lakini pia watachukuliwa vipimo ili waweze kujua nani yuko katika hali gani kuelekea kujiandaa na michezo iliyosalia. Lakini tukibaki hapo hapo kunako ligi kuu Tanzania Bara, klabu ya Biashara United ya mjini Musoma kule mkoani Mara yenyewe pia leo imeanza mazoezi rasmi kujiandaa na michezo ambayo inatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo alisema waziri wa michezo, lakini kauli yake bado inabaki kwenye box kwa maana ya kuwa bodi ya ligi imesema Alhamisi ya wiki hii itakuwa inatoa taarifa rasmi ambayo itakuwa inaeleza ni jinsi gani ligi itakuwa inarejea kunako VPL na ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Ni utaratibu gani ambao utatumika? Ni ule ambao ameutoa waziri mwenye dhamana ama ni upi ambao wanakuja nao? Tusubiri siku ya Alhamisi ambayo watakuwa wanakuja na jibu juu ya hilo. Na tukibakia hapa hapa tumwangazie star na nyota nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta Samagol ambaye kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Aston Villa pale nchini Uingereza. Tunakumbuka kuwa msimu uliopita mwaka huu mapema ndo aliweza kujiunga na Aston Villa akitokea KRC Genk ya pale Ubelgiji, na KRC Genk wao waliendesha shindano la kutafuta bao bora la mwaka, bao bora la msimu 2019-2020. Tunafahamu msimu wao wa ligi umeshamalizika baada ya gonjwa hili la corona kuingilia katikati, wao wakaamua kumaliza ligi. Na Mbwana Ally Samatta kupitia bao ambalo alilifunga kunako uwanja wa Anfield pale nchini Uingereza dhidi ya majogoo Liverpool ndilo limeibuka kuwa bao bora la mwaka la klabu ya KRC Genk, na anaandika historia nyingine kwamba bao lake limekuwa ni bao bora kunako klabu ya KRC Genk. Ni heshima kwa Mbwana Samatta, ni heshima kwa Tanzania, ni rekodi nyingine kwenye kitabu cha hadithi za Mbwana Samatta kunako karne ya 21. Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambazo zinaendelea kutikisa huko ulimwenguni, tunafahamu leo Bundesliga inaendelea kwa michezo kadhaa kupigwa, lakini moja ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ni mpambano dhidi ya Borussia Dortmund ambao watakuwa nyumbani kuwakaribisha Bayern Munich ambao ndio vinara wa ligi wakiwa wanawazidi pointi 4 tu. Kama Dortmund leo wanafanikiwa kupata ushindi nyumbani, basi watakuwa wamepunguza gepu na kusaliwa na pointi 1, kiasi ambacho kitaongeza ushindani kunako ligi kuu ya Ujerumani pale Bundesliga. Na timu hizi zote tokea zimerejea, ligi imeanza, hakuna mtu ambaye amepoteza, wote wamekuwa na matokeo chanya zaidi. Na tusubiri mchezo ambao utakuwa unaruka muda sio mrefu, majira ya saa 1:30 za Afrika Mashariki. Mchezo huo utakuwa unalindima pale nchini Ujerumani kunako Bundesliga. Na hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kuandalia kwa siku hii leo, na kuacha na Cristiano Ronaldo. Mwangalie hichi alichokifanya akiwa mazoezini. Ametumia mguu wake kuweza kufunga bao kwenye, si niseme ni goli, ningekuwa na hapa angeweza kutuambia watu wa basketball ile magoli yao yanaitwaje, lakini ametumia mguu kufunga bao kunako mchezo wa basketball. Mwangalie Cristiano Ronaldo hiki ambacho amekifanya. Naam, sina cha ziada kuwepo hapa. Mimi ni John Richard Marwa, nite Master Planini. Tukutane wasaa mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare basi wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na kiburudani na nyingine zote zinazohusu jamii yetu tunakuletea hapa hapa kupitia BonaTV. Shukrani kwa Medicash ambaye amehakikisha kwamba mimi naonekana vizuri na wewe unaweza kuipata sekeseke za kimichezo kutoka BonaTV.